Rotary International imeweka swala la elimu katika areas of focus. Ina maana kati ya mambo ambayo Rotary International inasapoti, elimu ni mojawapo. Na katika kusapoti elimu, Rotary inahakikisha kwamba inatengeneza miundombinu ili watoto waweze kuwa na mazingira mazuri ya kusomea. Katika Rotary tunaamini kwamba mazingira yanapokuwa mazuri, ndipo vile vile inamsaidia yule mtoto anayesoma katika eneo hilo au anayepata elimu kupata elimu ambayo ni bora zaidi. Katika kutambua mchango wa Rotary, leo hii tumefanikiwa kuja katika mahafali ya shule hii ya Kirima ambapo wamenialika kama mgeni rasmi siku hii ya leo, na Rotary imeahidi kwamba tutashirikiana na wadau wengine kuweza kutengeneza choo cha kisasa hapa na jiko la aina ya biogas. Jiko la biogas litasaidia kupunguza ukataji miti na utunzaji wa mazingira. Jiko la biogas litakuwa linafanya kazi kama ifuatavyo. Ni kwamba litaunganishwa na choo. Choo kitakachokuwa kinatumikwa na wanafunzi kina uwezo wa kuzalisha gesi. Ile gesi inaenda jikoni, itakuwa inasaidia kwa ajili ya kupika chakula. Miradi ya namna hii tumeifanya nyingi kupitia Rotary, na wapo wataalamu ambao wanashughulikia haya mambo. Kwa hiyo tutawahusisha hao wataalamu, watakuja watafanya survey katika eneo hili kabla mradi haujaanza. Tunaamini kwamba tutashirikiana na district yetu ya Rotary 9211 katika kuapply global grant ambayo itasaidia ukarabati wa hii shule. Manufaa ambayo tumeyaona katika mradi huu ambao tutaujenga wa biogas ni kwamba kwanza ni utunzaji wa mazingira. Swala la kutumia kuni linasababisha taasisi kubwa kama hizi zikate miti mingi sana, ambayo hiyo miti ingetusaidia kivuli na uhamasishaji wa miti katika kutunza mazingira, jambo ambalo tunaporuhusu sasa hii miti tena itumike kama ni kuni, tutakuwa tena tunaharibu yale yale mazingira ambayo tunayatengeneza. Kwa hiyo faida ya kwanza ni utunzaji wa mazingira. Alafu faida ya pili pia ni kitu ambacho ni rahisi kwa sababu hatununui gesi. Gesi inatoka tu kule chooni ambapo wanafunzi wanajisaidia, alafu inatengenezwa mitambo ambayo itaenda jikoni. Sisi kama Rotary lengo letu ni kupartner na serikali, kupartner na mashirika mengine katika kuweza kuisaidia jamii. Lakini pia jamii yenyewe tunaihamasisha kwamba ijenge tabia ya kujisaidia, sio tu kusubiri serikali wala kusubiri nini. Kuna vitu vingi ambavyo jamii wanaweza wakajiorganize wenyewe. Kwa mfano miradi ambayo tunategemea kufanya katika shule hii hapa, tunategemea kwamba jamii ijitokeze, sio tu watoe mchango labda wa hela, lakini wanaweza wakatoa mchango wa kufanya zile shughuli kama kusaidiana na fundi, kuchimba mitaro, kuchimba msingi kama watakavyokuwa wanaelekezwa, zile shughuli za mikono, ili kuonyesha kwamba pia nao wanajali.
Kwa jina naitwa Mariam Nasibu Mushi. Napenda kuiomba serikali iangalie kwa jicho la pili shule ya sekondari Kirima, kwa sababu kila siku panapokucha maendeleo ya academic yanazidi ku increase shuleni kwetu. Kwa hiyo kwa jitihada tulizonazo sisi wanakirima, tunaiomba serikali itusaidie tuweze kufanya vizuri zaidi katika swala la academic performance. Swala la ukosefu wa vitabu linaathiri ufaulu wa wanafunzi kwa sababu wanafunzi hawapati reference material za kusomea, na inachangia muda mwingine wanafunzi wengi kushindwa kupata kile ambacho mwalimu alikuwa ameplan kutokana na ukosefu wa vitabu. Ukosefu wa walimu wa physics inachangia wanafunzi wengi wa physics kudrop kwa sababu waweza kuta mwalimu mmoja wa physics anafundisha shule nzima katika madarasa manne. Mimi kama mwanafunzi ninayehitimu kidato cha 4 mwaka huu, naiomba serikali itupatie vitabu vya kutosha vya physics pamoja na walimu pamoja na somo la mathematics ili ku improve performance ya physics katika shule.
Kwa majina naitwa Agnes Protas Asenga, nasoma shule ya Kirima Sekondari. Mchango wa elimu Bila malipo umesaidia hasa kwa hizi shule zetu za kijijini, kwa sababu wazazi wengi hawajiwezi. Hivyo mzazi akipata, kwa mfano shule ya sekondari hapa wanalipa ada 78,000 kwa mwaka, mzazi ana uwezo wa kulipa 20,000 mwanzo, mwanafunzi wake akaja akaanza kusoma na kutoa 10,000 hadi pale mwaka utapoisha. Hivyo imesaidia sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.